Mwanaume, usiogope kuitwa bahili kipindi ambacho unatafuta. Focus kwenye vile ambavyo vinakuingizia pesa. Tafuta pisi yako moja ambayo haina.
Kwanza, hatua ya kwanza katika maisha ujitetee. Ndio maana unaambiwa hata kwenye jangwa kali la njaa ya kufa nguruwe anasui pia. Kwa hiyo ndugu yangu, jitetee kwanza hapo ulipo, baki hai, kwa sababu mwili pia ni hekalu.
Yaani ukijua namna ya kuichezea.
Yani mwili ni sehemu ya jumba la ibada. Ili uabudu unatakiwa uwe na mwili. Roho peke yake haitoshi, unatakiwa ufanye na vitendo.
Ah, yani pamoja na hiyo cheni ni mashine sawa, cheni tu sawa, lakini pia hata raha ya kuchezea mashine. Wewe unaona hata pikipiki ushaingia kwenye ladha.
Tafuta pesa, hata ukienda ukweni ukifika waseme shemeji amekuja. Na sio mume wa dada Sakina ameingia.
Unajua nini mwanangu? Mwanaume ni mtu pekee ambaye anaweza kuvaa pea moja ya kiatu kwa mwaka mzima ili tu atimize mahitaji ya familia yake kama chakula, ada za watoto, matibabu, mavazi, malazi na kadhalika. Wakati mwingine anadharaulika na kuzalilishwa sehemu anapotafuta riziki, lakini hachoki mwanaume. Ochu 36.
Atatokea mtu atakwambia wenzako ameshaoa, wenzako ameshaolewa, wenzako wana watoto, wenzako wamesoma wana degree, wenzako wameajiriwa wanalipwa vizuri, wenzako wana magari, wenzako wamejenga nyumba, wenzako wana biashara zao, wenzako hivi, wenzako vile, wenzako lelelele. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, hapa duniani huna mwenzako. Usishindane, usishindanishwe, usifanane, usifananishwe, kwa sababu wewe ni mmoja tu dunia nzima na hakuna mtu unafanana.
Mbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru.
Njia sita za kuongeza thamani yako.
Nini? Nini?
Moja, usiwe mtu wa kupatikana kirahisi. Mbili, jaribu kuwa bize hata kama hauko bize.
Eh.
Tatu, usijibu vitu kwa haraka, tafakari kwanza.
Eh, mbona chukua picha?
Nne, usijali kuhusu maisha ya wengine.
Picha rekodi.
Tano, jifunze kusema hapana, sio kila kitu ndio.
28
Na sita, tafuta furaha yako mwenyewe.
29, 30.
Ochu 36.
Full.
Kwanza, hatua ya kwanza katika maisha ujitetee. Ndio maana unaambiwa hata kwenye jangwa kali la njaa ya kufa nguruwe anasui pia. Kwa hiyo ndugu yangu, jitetee kwanza hapo ulipo, baki hai, kwa sababu mwili pia ni hekalu. Yani mwili ni sehemu ya jumba la ibada. Ili uabudu unatakiwa uwe na mwili. Roho peke yake haitoshi, unatakiwa ufanye na vitendo pia.
Na wanaume mafundi na pepo yenu peponi, jamani. Unajua una date na mtu mpaka unasikia raha eh? Sio una date na mwanaume amepoa. Mwanaume yuko line line nini?